Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, mrembo ambaye ni mali au chombo ya Harmonize. Ameweza bwana kuposti hapa picha katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Bado mwanadada huyu anazidi kula bata akiwa huko mbuga za wanyama. Bado anazidi kula bata, lakini vile vile si tu mbuga za wanyama inavyoonekana sasa hivi tena, yupo kwenye maeneo tofauti tena akiendelea kula bata, na Harmonize amesha mpa go ahead na kusema kwamba it's your time, sasa hivi ni muda wako mama. Anasema someone ameniambia kwamba Kajala Masanja yuko kwenye mbuga za wanyama na kula bata, na Harmonize akaja akaandika pia kwamba so baada ya kuambiwa hivyo anatoa blessings zangu zote kwa Kajala Masanja kwamba kula bata mama, kwa sababu it's your time. Alikaa kimya muda mrefu, aliacha kula bata muda mrefu, lakini kwa sasa hivi ni muda wake wa kula bata, kama ambavyo unamuona hapo Kajala Masanja katika muonekano fulani amazing. Hilo ni shati tu amelivaa, upaja kama wote, hatari kweli kweli. Alafu akaja akasema kwamba it's summer time. It's summer time, au sio? Yep. Jamani, kwa wale ambao hawafahamu summer time au summer, kipindi cha summer. Summer ni kiangazi, au sio? Yeah, kwa hiyo Kajala Masanja anasema sasa hivi ni muda wa kiangazi, jua kali, kwa hiyo lazima uvae kinguo fulani hivi cha kukupitishia hewa, upepo unakupuliza, unaingia kila kona ya mwili wako. Ndio maana ameweza tu kuvaa kwa kashati then mtoko ukakamilika. Huyu akaja akasema kwamba na wewe upo Sheri Mtwara, unagawa mafuta. Huyu hapa anamuuliza kwamba Kajala Masanja, je, na wewe upo Sheri Mtwara au unagawa mafuta au uko wapi mama la mama? Kajala Masanja sidhani kama atakuwa kule kwa sababu anaonekana bado yuko kwenye mbuga za wanyama, lakini huenda hizi picha zikawa au video zikawa ni za zamani labda au za siku mbili tatu zilizopita, lakini anaziposti sasa hivi. Huenda hiyo ndo kama anafanya hivyo basi anaweza akawa Mtwara, lakini kama anaposti matukio ambayo yupo nayo kwa sasa hivi basi hawezi kuwa Mtwara, atakuwa katika mishemishe zake za hapa na pale. Lakini jamani, tusiwe na wasiwasi, uhakika kabisa kwa sasa hivi bwana Kajala Masanja yupo na Harmonize. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Harmonize ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram zile show zake zile, alafu akaja akasema kwamba for more bookings, kwamba kwa wale ambao labda wanataka kupata kunibook na nini, basi wa communicate wa kwanza kabisa ni amemwandika pale my woman my big boss Kajala Masanja. So huyo ndo mtu wa kwanza ambaye unatakiwa kama unamtaka Harmonize basi uwasiliane naye Kajala Masanja. Lakini wa pili ni Jembe ni Jembe, Mjerumani, Chopa na wale wengine, au sio? Ya, lakini wa kwanza ambaye Harmonize amemweka pale kwenye ile posti ni Kajala Masanja, na Kajala tu hakuangalia alafu akapuzia, ameenda pale naye pia akalike. Kwa hiyo kulike maana yake ni kwamba ameiona posti na ameipenda. Na kwa mara ya kwanza Harmonize toka ameachana na Kajala Masanja leo ndo Kajala kaonekana, imeonekana like yake kwa Harmonize. Kwa hiyo huu hapo ni uthibitisho tosha kabisa kwamba hawa watu wako pamoja, kwa sababu hawezi ukampa umeneja alafu na ukaweka kabisa pale kwamba watu ambao wanataka kunibuku basi wamuone huyu wakati bado hauko naye sawa. Kwa hiyo mpaka kuja kufanya vile na kumtangaza vile, manake tayari kila kitu kimekaa sawa. Harmonize sasa hivi anajilia mzigo taratibu kabisa, au sio? Huyu hapa akaja pia akasema kwamba wengine bado tuna haha na vibarua vyetu. Akaja akasema kumekucha kumekucha, nasubiri comment ya Nchumali. Kwa sababu kwamba Frida Kajala I love you so much. Kwa sababu kwamba wow you are amazing. Kwa sababu kwamba mwanechu kila uchao uko moto. Anasema kwamba ndio maana huyo Makonde halali juu yako pia upo moto sana. Kwamba mwanecho kila uchwao uko moto. Manake Kajala Masanja mtoto wetu kila kukicha Uko moto, ndo maana Harmonize halali juu yako. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli Kajala Masanja wewe ni mwanamke unaifaa kwa matumizi. Matumizi gani tena jamani? Huyu mwingine akaja akasema pisi ya kwenda kabisa, pisi ya Konde Boy. Huyu mwingine akaja akasema the beauty, kwa sababu kwamba so sexy, kwa sababu kwamba kakupendea nini Makonde? Unauliza swali gani hilo jamani? Kwani ukimwangalia hapo mtoto kuna kitu ambacho unaweza ukajifikiria kwamba jamaa fulani kampendea nini? Manake kila kitu kinajielezea. Ni mzuri, shape lake la kwenda, umbo lipo la kutosha. Kwa hiyo manake hakuna tena haja ya kuanza kujiuliza mtu fulani kakupendea nini. Ni kitu tu ambacho mwenyewe unaweza kujiuliza na kujijibu kwamba bwana Makonde wa watu inawezekana kanasa kwa huyo mrembo kwa sababu ya kitu fulani. Lakini vile vile huyu hapa kaja akasema kwamba chombo ya tembo. Sasa kwamba huyu mwingine akaja akasema I love you serious woman. Ngasa kwamba sama sama, kwa sababu kwamba anakupenda sana mama. Kwa sababu kwamba mimi siwezi tembo. Kwa sababu kwamba ugonjwa wa Makonde, kwamba Kajala Masanja ndo ugonjwa wa Harmonize. Hakuna kitu kingine ambacho kinamsumbua Harmonize kama Kajala Masanja. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nyumba nzuri kwa ajili ya kupangisha zipo Goba. Wai sasa tukuhudumie. Okay. Kwa sababu kwamba mama yake mtu huyo. Mama yake Paula. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba beautiful woman. Shemeji yetu, kwa sababu kwamba manager Konde Boy. Manager wa Konde Boy. Huyu akaja akasema kwamba ya Konde Boy. Yeah, huyu mwingine akaja akasema Kajala mimi kiukweli nakupendaga sana mama. Kwa sababu kwamba wewe binti ni mrembo. Kajala Masanja jamani ameshatoka kwenye ubinti. Huyu sasa hivi ni mama. Ni mama kabisa, sio binti tena. Kwa sababu kwamba binti mrembo. Uko vizuri mama, uko Mtwara au wapi Kajala? Kwa sababu kwamba baddest family. Shemeji yetu uko Mtwara au naomba unijibu basi. Kwa sababu kwamba wangapi wanasubiria comment na like ya Njomba Nchumali. Huyu mwingine akaja akaandika au mwingine akaja akasema kwamba kaandike kwa Zuchu kilicho komaa kama jiwe la kusugulia mguu. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba na neno mwaya unalipenda. Weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.